Ukiona Rigathi Gachagua anasalimiana na Kalonzo Musyoka na wanaongea, inji ni mbaya. Na mimi kama Nuru Okanga, mtu akiona Rigathi Gachagua mumwambie mimi kama Nuru Okanga namtafuta sana. Nataka nikuwe spokesman wa Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua tunaona ametengwa na anadhalalishwa, anadhalalishwa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto.
Mwambie tunamungaza.
Na mimi kama Nuru Okanga, hata nikiwa na magonjwa sitakubali. Siwezi ona maovu nikunie kwa nyumba. Rigathi Gachagua ako na haki ya kuwa deputy president katika nchi yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua ako na haki ya kuwa na ulinzi.
Yes.
Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa ndege.
Yeah.
Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa kila kitu kama deputy president wa nchi yetu ya Kenya.
Ndio. Yes.
Kwa sababu hakuna mtu alilazimisha William Samoei Ruto kuchagua Rigathi Gachagua. Ni mwenyewe alimchagua.
Hey. Hey.
So mimi kama Nuru Okanga, ile video niliona Rigathi Gachagua akienda Mombasa ati anavuta briefcase peke yake kama deputy president.
Hey. Hey.
Anavuta nini?
Briefcase.
Mwambie agodhe Ruto, mwambie agodhe Ruto.
Mimi sikufurahia kabisa kabisa hata kidogo, kwa sababu hii Kenya iko na democracy na ofisi ya deputy president iko na pesa ya kutosha.
Mwambie agodhe Ruto.
4 billion.
Ofisi ya deputy president imeandikiwa magari, imeandikiwa deputy president, ameandikiwa ulinzi. Kwa hivyo mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ile kitu unatafuta hii Kenya utaipata,
Mwambie agodhe kabisa.
utaipata.
Gen Z inaleta.
Mwambie agodhe.
Hao vijana unasikia wanangoja maandamano, hao vijana hao na wako na communication ya kutosha.
Yeah. Gen Z. Yeah.
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, si mambo ya siasa, niko na huzuni. Huyu mtoto ameniweka mahali pabaya, yaani saa hii ingekuwa inatokota, ingekuwa inatokota. Lakini mimi naomba Wakenya jumla, kesho nitakuwa na pay bill ya kusaidia huyo mtoto. Safaricom wameniambia after 3 days watakuwa wanatoa hiyo kitu, lakini nimewambia tafadhali, mahali nimeapply hiyo kitu, nimemwambia asukume ili kesho hiyo kitu nitoe niweke kwa social media, mtoto wangu apate usaidizi wa haraka haraka, kwa sababu nikipoteza huyo mtoto, na mimi naomba watu wa Azimio, viongozi wa Azimio, tafadhali mnisupport.
Soma namba.
Hata kama huwezi nipea pesa, enda pale Kenyatta nibaie dawa 5, nibaie dawa 6, mtoto awekewe dawa.
Mwambie Riggy G.
Siwezi kuwa nahangaika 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 na mimi sasa, kama mtoto wangu ndiye anaserve na ile siku mimi nitalala chini, kuna mtu atanishughulikia?
Hakuna.
Hata juzi umetoka na pesa yako, walikuwa wapi?
Juzi nimetoka na pesa yangu na nimekopa. Sasa hii mwenye pesa ananipea pressure, ameniambia kesho anaweza nirudisha ndani juu ya elfu nilikopa 78,000. 78,000 nilikopa. Sasa hii mwenye pesa ananihangaisha, simu anapiga anapiga anapiga, anataka pesa yake.
Warudishie, warudishe gani?
Mimi naomba watu wa Azimio na Kenya mzima, ukiona paybill mahali popote, weka pesa.
Ngoja.
Nashukuru watu wa Mount Kenya wamenipigia kwa wingi, wameniambia ile shida unapitia, Mungu akusaidie. Hata kama hajanitumia, lakini ameniambia Mungu anisaidie. Nimeelewa ya kwamba ana, kwa sababu saa hii uchumi ni mbaya. Pia the same watu wa Rift Valley wananipenda, wananipigia, wananiambia kwamba tunakutafutia kitu, toa hiyo paybill, tutasimama na wewe.
Toa paybill ganji itembee.
So kesho ikikosekana, kesho on Monday hiyo paybill itakuwa. Na nashukuru pia kwa bunge la mwananchi, ile pesa alinichangia 52,000 nilitoa kwa hii bunge ya mwananchi Jacaranda, na hiyo mchango mwenye alikuwa kwa flow alikuwa Nywele Sauce Tolibaga. Huyu mwanaume mnaona ndiye amesimamia michango zote Jacaranda.
Ba yake anapenda wanawake.
So namba ya simu, na tafadhali watu wa media nawaomba, saa hii ndio nahitaji support yenu. Kwa zile mnatakanga interview na mimi mnanipigia na kuja. Obinna nilimpigia simu mara 5, ashiki simu yangu.
Monday niko huko nitakuwa.
Ashiki. Na nilikuwa nataka niende hapo kwa sababu hiyo channel yake ni kubwa nipate usaidizi. Lakini ile wakati Obinna alinihitaji, mimi alinipigia simu nikashika na nikaenda.
Monday niko Bina. Waambie hao ni Monday niko
So Obinna, tafadhali wacha kulenga simu yangu kwa sababu niko kwa ukuta.
Oh, tunagodha kwa Obinna. Oh, tunagodha huko.
Kuna wakati utanihitaji tu. Mwisho kabisa, nataka niombe watu wa Citizen. Juu nimekuwa Inda. Kuna shida Inda. Nimekuwa Inda.
Nimetembea hiyo seli yote, kuna shida. Nataka niombe watu wa Citizen NTV, nataka hapo interview nikuje nitoboe chuma. Nataka kutoboa hiyo uzaa iko inda, na sina uoga. Kama nitawekwa ndani, niwekwe ndani kwa haki. Mimi nataka nisimame na Wakenya. Ni venye tu huyu mtoto wangu ananisumbua akili, lakini Mungu anisaidie mtoto apone.
Amen.
Na kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Ninaamini Mungu atanisaidia. Na watu wa media, ukipost hiyo video ukiwa na namba yangu, most nyinyi mko na namba yangu, mweka hapo namba nipate usaidizi. Msikimbilie matanga mtoto wangu kama amekufa. Na saa hii mko hapa Jacaranda, naomba usaidizi.
One thing was silent for the our brother late.
Wengine hata hawaweki hiyo video, wanapenda siasa. Msipende pia siasa sana tafadhali. Sio ati naongea kwa ubaya. Saa hii niko kwa ukuta. Na mtu mwanaume ukiona nalia venye nalia hivi, kama huna mtoto ndio uko na furaha.